Hali ya majonzi bado imetanda katika familia ya marehemu Roslida Akinyi, mwalimu wa shule ya upili ya Nderema, aliyeuawa kikatili na genge la wahalifu mara baada ya kutoa pesa katika benki moja eneo hilo.
Wamemlazia wapi? Atekero. Sasa sijui nini ilifanyika, vile msichana wangu alikuwa ameenda kuleta pesa, watu walimwajaki wakitoka wapi. Nikachukua pikipiki sokoni, kufika kwa msichana wangu kweli nikapata ameshafariki.
Baada ya kupata pesa kwa bank, baadaye akiwa katika njia ya kurejea nyumbani ili aendeleze biashara zake, kuna gari ambalo limemfuata nyuma likiwa na wahuni ambao ni majambazi, na walipomfikia wakamgonga.
Vyama vya walimu vya KNUT na KUPPET kutoka kaunti ya Kakamega vilifika eneo la Mumias Mashariki kushinikiza kutendeka kwa haki kufuatia kifo cha mwenzao.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Na hili gari ambalo wakati mwingi linafuata hawa walimu, gari nyeupe ambalo lazima liwe linajulikana mpaka sasa. Ni miaka karibu miwili mitatu hivyo. Hili gari likitumika kunyang'anya walimu wetu pesa na wenzetu ambao wanatoa pesa kwa hizi banks.
We saw actually what killed this madam was a knife that penetrated through the lungs, ruptured the veins that reached the heart, and there was heavy bleeding within the body of this lady.
Wanangoja, wanafanya investigation. Hii gari ya white yenye inazunguka Mumias ikiibia watu, wanaenda wanafuata watu paka Butere, wanafuata watu paka South Wanga huko wanaibia. Gari ya white inazunguka tu Mumias na security apparatus hawajui hili gari. There is a security lapse hii Mumias, na tumeambia OCPD I improve security, hata security patrol hii Mumias town, so that we are safe wakati tunatembea hapa tumepepa pesa yetu.
Viongozi wa vyama hivyo waliandamana hadi kituo cha polisi mjini Mumias wakitaka maelezo ya kina kuhusu hali ya usalama ya walimu katika eneo hilo.
Wenzetu wa KNUT tumejumuika pamoja na KUPPET kuweza kutoa malalamishi yetu kulingana na kifo cha mwalimu mmoja wetu ambaye aliuawa akiwa anaelekea kwake baada ya kutoa pesa, na jambo hilo likaibua cases zingine kama hizo mingi, na ndio kwa sababu imebidi sisi tumeenda kwenye police, tumeenda kwenye banking halls, tumeongea na management to register our complaints. We want to castigate those heinous activities that are happening and affecting our teachers and members of the public. As the union, we are concerned and we are calling upon the security agencies to move with speed and uncover the syndicate and the people that are involved to be brought to book so that business of the teachers and the general public should happen normally.
Tumeungana sisi wote hapa ili kutoa mwelekeo na tuwashua walimu wetu kwamba this town we have done something.
Wito umetolewa kwa vitengo vyote vya usalama kutoka Mumias Mashariki na Mumias Magharibi kushirikiana kwa karibu ili kuhakikisha usalama wa kutosha kwa wateja wanaotumia huduma za kibenki. Kwa mujibu wa ripoti ya upasuaji, marehemu Akinyi aliuawa kwa kudungwa na kifaa chenye ncha kali kilichosababisha upotevu mkubwa wa damu na hatimaye kifo chake. Mazishi ya mwalimu huyo yamepangwa kufanyika siku ya Jumamosi wiki hii. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.